Karibuni tena kwenye asovtv.org, asovstockholm.org. Kama kawaida hapa ni Jane Masimango katika kipindi cha ASOV TV. Nimewaagi, nimewaeleza kama leo tutakuwa na dada yetu mpendwa, na mi naomba mwenyewe ajitambulishe, kwani sipendi nitambulishe vibaya. Karibu.
Asante sana. Mimi ni Honoratte Muhanzi Kashale, na mimi natokea Norway. Niko mama na watoto 7 na basi ninatumika kazi ya sensibilisation kusudi sisi wote tukuwe na ya maisha mazuri, tunajaribu.
Sasa dada Honoratte, naona umeenda haraka ama ulikuwa rapide kidogo kujitambulisha yote hayo. Mi nitakuja kwenye watoto 7. Mi nataka nijue dada Honoratte, ni miaka mingapi sasa umekaa Norway?
Hivi Januari nimefunga miaka 16.
Wow, miaka 16 ndio umeshafanya Norway.
Ndiyo. Norway, yeah.
Aha. Sasa wewe unasema unatokea Norway, lakini nataka niulize mzaliwa wa wapi? Kama kawaida unataka kuuliza unaturakaa Sweden, lakini wewe ama wazazi wako.
Okay, mimi nimezaliwa Kongo, Bukavu. Ndiyo, nimetoka Kongo, Bukavu.
Pale tunasema mwana beke.
Ndiyo, niko fie bek.
Mwana beke, Papa Etienne, unasikia mwana beke tuko naye, Da Jesse. Mwana beke mwingine yuko hapa.
Ndiyo, asante sana.
Ah, c'est bien. Sasa da Ono, napenda utueleze hapo, umesema kidogo kidogo tu. Sasa da Honoratte, apare we ni mke wa mtu, sivyo? Ni dada wa watu wengi, mama wa watoto wengi. Sasa dada Honoratte, unasema unafanya kazi ya sensibilisation. Sensibilisation inaweza kuwa ya ukimwi, ya sijui ya dini. Sasa unafanya sensibilisation mdomene gani?
Mimi nafanya sensibilisation mu domaine ya famille, ya jamaa, sababu najua kama kupitia mama unaweza kugusa jamaa, na ukigusa jamaa unagusa jamii. Sasa sisi mkazo wetu ni jamii, maendeleo ya jamii, lakini tunajua kama jamii ni watu. Na mwao watu sisi tunatia mkazo wetu kwa mama, sababu tunajua kama mama ni msingi wa jamaa. Ndiyo kazi tunafanya.
Sasa unasema mkazo. Sasa yani utakuwa niseme huyo mama mwenyewe anakuwa mama ajijui, inabidi sasa nyinyi mkuje mumueleze maendeleo. Sasa inakuwa ni wakina mama tunasema kama wako nyuma, hawaendi na maendeleo.
Siwezi sema kama wako nyuma ama wako mbele. Unajua kama sisi tuko watu na watu wote wako kwa niveau tofauti. Wamama wanajijua, lakini mara nyingi tunasahau kama sisi tuko na nguvu, na hiyo nguvu inaweza kuleta mabadiliko mazuri na ya ajabu.
Sasa hapo mimi naona unazungumzia wamama wa Kiafrika ambao wanaishi Norway ama wamama wa Kiafrika wenye wako Afrika.
Mimi nazungumzia mama kama mama, sababu unajua kama mama mahali pote anapatikana ni mama, na kama hatungane mkono ni bure. Lakini hauwezi kutumika kudunia mzima mara moja. Najua kama hiyo miaka nilikuwa kwetu Kongo, nilitumika sana na wamama wa kwetu Kongo. Lakini tangu nakuwa Norway, natumika zaidi na wamama wa Kiafrika zaidi. Lakini sio tu wamama wa Kiafrika. Sababu tunazungumza sana na wamama mingi wa ki Norwegian ambao wanaona kama hiyo kazi tunafanya nao inawasaidia kutambua. Sababu mara mingi tunakutana, unaona mwenzako, unafikiria kama unamtambua, lakini kuna mengi haionekane. Hata nikakuona unakaa hapo, napasha nikujogelee, nizungumuze na wewe kusudi nijue wewe ni nani. Na ndio ile tunafanya, tunahimiza wamama kujua kama kila mama anapasha kujitambua. Akisha kujitambua anajua hiyo nguvu ambayo iko nayo, Na hiyo nguvu asiiweke ndani, anapasha kuitosha kufanya kitu sababu yake kwanza mwenyewe, na akisha kuwa nguvu, sababu tunasema kama mtu anapana kitu iko nayo, ule mama akisha kuwa nguvu itakuwa na mafaa ku watu wote ambao wako karibu yake, kama ni familia, kama ni marafiki na kunivo ya taifa.
Kunivo ya familia, ya kunivo ya taifa, ya taifa.
Sababu sisi tunafikiria sana kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa make de l'individu au groupe à la société make unatoka kwa mtu mmoja unaangalia tena watu wengi, unaangalia.
Sasa yaani inakuwa kama ni mbegu unapanda kisha inatoa matunda.
Ndio.
Lakini sasa mkifanya hiyo kazi na wakina mama, yani inakuwa mnasema mnaweka focus kwa wakina mama. Sasa inakuwaje wakina baba kabisa wanawapigia mikono ama inakuwaje?
Unajua sasa sisi tunatumika na hiyo tuko na hiyo tunaita perspective ambayo tunasema iko ya jamaa, iko perspective familiale. Ni kusema kama wakati tunatumika na mama, ndio ye tunaona kwanza, lakini tunajua kama mama hawezi kufanya kitu bila baba mwenyewe, sababu tunasema saa yote kama société iko kama vile ndege, na hiyo ndege ina lazima mabawa mawili kusudi iruke.
Bila baba.